Na wanawake wajasiriamali mkoani Tabora wametakiwa kujituma na kuwa wabunifu zaidi katika bidhaa wanazozalisha, hatua ambayo itasaidia kuongeza ubora wa bidhaa hizo ili ziweze kupata masoko ndani na nje ya nchi.
Ni mafunzo ya ujasiriamali yaliyowakutanisha wajasiriamali kutoka wilaya 7 za mkoa wa Tabora. Akifungua mafunzo hayo, katibu tawala mkoa wa Tabora Dr. Thea Ntala amesema ili kukabiliana na changamoto ya masoko iliyopo, wanawake wajasiriamali wanapaswa kuwa wabunifu kubuni bidhaa zenye ubora.
Hatupaswi kukata tamaa. Tunatakiwa kuthubutu na kujua kwamba hii inaweza nikapata hasara au faida. Lazima uthubutu, lakini pia uboreshe, uongeze ubora. Lazima uweke kitu kingine cha ziada, umpiku yule ili cha kwako kibebwe.
John Ulanga ambaye ni mkurugenzi mkazi wa kampuni ya Trademark East Africa yenye makao yake makuu jijini Nairobi amewaambia wajasiriamali hao kuwa lengo la kampuni hiyo ni kukuza biashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuwajengea uelewa mpana wa kibiashara.
Kukuza biashara ndani ya Afrika Mashariki na kukuza biashara kati ya Afrika Mashariki na sehemu nyingine za ulimwengu. Na tukasema kukuza biashara ndio namna moja nzuri sana ya kupunguza umaskini.
Aidha, lengo la semina hii ya siku 4 ni pamoja na kuwawezesha wanawake wajasiriamali kuongeza ubora wa bidhaa zao ili zikubalike katika masoko.
Kuwasaidia wanawake kupata masoko ya uhakika hasa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi zingine za nje. Kwa hiyo tunawajengea uwezo wanawake wanaofanya biashara za kuvuka mipaka, wanawake ambao wanafanya biashara hapa ambao hawajaanza kwenda nje ya Tanzania.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.